Mheshimiwa mgeni rasmi, dada yangu hapa Wanu, tukafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kufanya kile ambacho tumekusudia kufanya. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hili. Lakini tukushukuru sana Mheshimiwa kwa kuacha muda wako. Leo si siku ya holiday, lakini siku ya kazi, ni majukumu kwenu tunajua, na najua kama ulikokodaa umekuja asubuhi hii. Kwa hiyo kwanza hongera sana. Hii peke yake ni faraja kwetu. Mwenyezi Mungu ndiye mlipaji wa haya. Lakini nawashukuru watu wa Kizimkazi. Hongereni sana kwa kutuitikia, na Makunduchi na Mtende. Mtende tumo? Niko peke yangu naona leo. Jamani mimi toka Mtende. Tuwahongere sana kwa kufanikisha hili jambo letu. Kwa kiasi kikubwa sana tumefanikiwa, lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nataka niende kwenye jamii kidogo. Wataalamu wazungumza kitaalamu. Mimi nataka kwenda kwenye jamii, mambo ambayo yanatuzunguka. Na nakwenda kwa mifano. Juzi tu, leo ya tatu tu, nimekutana na mama mmoja anasema akaenda hospitali. Hii ndio mambo yaliyo kwenye jamii sasa. Kaenda hospitali, yeye kaenda kupima saratani huyo. Mara ya kwanza akaambiwa hana, akarudi mara ya pili akafanywa vipimo na Dr. Nofal, akaambiwa ana kensa kwenye damu. Leo siku ya tatu akaambiwa ana kensa kwenye damu. Na Jumatano ya kesho kaambiwa akaanze kwenda kufanya kemo. Nini alichokifanya yeye sasa? Alichokifanya yeye, karudi nyumbani akaenda zake kwa mganga. Jamani, si hadithi Kaenda zake kwa mganga. Akapeleka kwa mganga matatizo yake, majibu aliyopewa na mganga, akaambiwa wewe huna kensa, huna chochote, wala sikushauri kwenda hospitali. Dawa hizo achana nazo, zitakutia matatizo mengi, utapata maradhi mengine zaidi ya hayo kensa. Nitakupa dawa, kwa hiyo utatulia hapo. Kwanza wewe umerogwa siku yako ya harusi, na bahati mbaya wakati nazungumza hayo kishaachwa. Haya yamo kwenye jamii, wataalamu wamezungumza kitaalamu, mimi nakwenda kwenye jamii. Lakini jengine, kuna watu wanadhani kuwa wao hawawezi kupata maradhi haya ya sukari, wanadhani hawawezi kupata. Ukimuona ana mwili mkubwa na nguvu. Daktari shahidi huyo, tulikwenda Pemba wakati mmoja, kuna mzee alikuja na mwanawe, anataka apimwe mwanawe. Akaambiwa hatupimi watoto. Nakumbuka daktari nafikiri Micheweni. Akaambiwa hatupimi watoto, tukupime wewe. Asema mimi kupata sukari kwanza haiwezekani. Jamani, nanukuu tu hayo mimi yaliyo kwenye jamii, haiwezekani. Mwili huu mimi kwanza anaitwa mali ya Bwana. Mali ya Bwana Pemba nzima ni mimi peke yangu. Ndio jina lake hilo. Pemba nzima peke yangu. Daktari umeniona lakini akabembelezwa pale kakataa. Mwisho habari akaambiwa tutakubali hivi, tutampima mtoto lakini wewe upime. Hilo akakubali. Kwa hiyo mtoto akapimwa na yeye akapimwa. Vipimo alivyovipata pale, sijui niseme kaondoka mali ya bibi. Kwa sababu sijasahau mpaka leo sukari imesoma 28. Sijasahau. Kaondoka pale, maana yake sasa anataka kujua sasa nifanye vipi, niishi vipi? Karudi chini. Sasa kuna watu wanadhani kwa miili yao wao hawahusiki na haya matatizo. Tumesikia wataalamu hapa, ni ya kila mtu, huna njia ya kukwepa. Kwa hiyo tuwe tunajua namna ya kuishi. Imani yangu kwa haya yaliyotolewa leo na vifaa vyetu hawa, wengine ndo makamanda hapa, wamepewa majina. Tukirudi majumbani huko tutabadilika.
Hiyo ndio imani yangu kubwa. Tusirudi siku ya pili hapa ikawa tunaanza upya darasa. Kwa hiyo kwenda kubadilisha familia zetu, kwenda kubadilisha jamii zetu. Hiyo ndio imani yangu kubwa kupitia ili kongamano la leo. Na ndio maana na maana yake itakuwa kweli tumeondoka na ujumbe huu, tumejua hatari zetu, tumepata majibu yetu. Kwa hiyo tuondoke na majibu hapa kwenda kubadilisha familia zetu. Kazi yangu kukukaribisha wewe mgeni rasmi, ndio kazi yangu. Haya mengine nimechomekea. Lakini kabla ya kukaribisha, ikikupendeza Mheshimiwa mgeni rasmi, ikikupendeza mara ya tatu, ikikupendeza, kitu chochote kinataka mlezi, kila jambo linataka mlezi. Basi angalau tukupe nafasi ya kutulea jumuiya hii ikikupendeza. Baada ya maneno hayo nisiseme sana, niseme tu tusikie nasaha zako hapa na maneno yako na maagizo yako kwetu. Asante sana.
Teknolojia.
Naona tatizo kaificha kwanza.
Salamu alaikum. Kina mama oye! Kusini safi. Asanteni sana, nimeona uwepo wenu. Mwenyekiti wa Muungano wa Maradhi Yasiyoambukiza ZNCDA, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kisukari Zanzibar DAS, viongozi, Mheshimiwa Salma Musa Bilali, mwakilishi viti maalum mkoa huu wa Kusini Unguja, kuja hapa akakaa hapa, ni katibu wetu wa wilaya. Viongozi wa Umoja wa Kina Mama wilaya ya Kusini Unguja, madaktari waliowasilisha mada, Dr. Faiza, Dr. Kulthum, Dr. Sanaa na Dr. Hamis, tunawashukuru sana. Sote tunakubaliana kwamba kwa kweli mmeitendea haki mada zenu, uongo kweli? Lakini pia mmetuonesha kwamba knowledge ya sukari, pressure na mambo yote ambayo yanahusiana nayo mnayo kweli kweli. Manake mimi binafsi sijajutia kuamka saa 11 alfajiri leo na kuwahi ndege nikawahi haya masomo. Yaani nimepata zaidi ya ambacho nilichokitarajia. Uongo kweli? Na naamini wanawake hawa wa wilaya hii ya Kusini na wao leo wamepata zaidi ya yale ambayo wameyatarajia na yale ambayo walokuwa wanayafahamu. Ukisikia tondo sana, yani wameyapata sana. Waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, salamu alaikum tena. Ndugu washiriki, kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha leo hii tukiwa katika hali ya uzima na afya njema. Pia napenda nitoe shukrani zangu za dhati kuniteua mimi kuwa mgeni rasmi wa shughuli hii na kwa mahudhurio yenu mazuri wanamama wa Kusini. Tukiwa tunaungana na wenzetu duniani kote kuadhimisha siku ya kisukari. Ni matarajio yangu ujumbe huu utafika sahihi kwa jamii ya Wazanzibari na Tanzania yote kwa ujumla. Lakini pia naamini leo wanawake ambao wamefika hapa ni wachache tu kati ya wanawake wengi ambao tunao wilaya ya Kusini Unguja. Na kwa kuwa mafunzo haya tulishirikiana baina ya MIF Mwanamke Initiative Foundation, sasa hivi ukisema Kusini MIF wanaijua, Ndio kina mama? Kwa sababu sasa washazoea kwamba MIF huwa inawaletea mafunzo kila mara. Na pamoja nami naye director wangu wa program Alice, nadhani ameyasikia yote yale ambayo jumuiya yenu imeyasema, kwa hiyo atachukua, na hayo ambayo mnayatamani baadaye basi nitatoa maelekezo mkae naye ili muone mnafanya kitu gani. Ndugu washiriki, leo hii tumekusanyika hapa kwa ajili ya maadhimisho haya yanayotokana na kukumbuka umuhimu wa siku hii ambayo imetupa taswira kubwa tukizingatia ukubwa wa ugonjwa wa kisukari na athari zitokanazo na maradhi haya ambayo yanahitaji nguvu za pamoja katika kukabiliana nayo kiafya na kiuchumi. Ndugu washiriki, kama tulivyoelezwa hapa awali, kwa mujibu wa International Diabetic Federation IDF, ripoti ya mwaka 2022, watu milioni 19 barani Afrika wanaishi na ugonjwa wa kisukari kati ya umri wa miaka 20 hadi 70, na taarifa hizi zinakadiriwa kuongezeka kufikia watu milioni 47 ifikapo mwaka 2045. Kina mama tupo. Kibaya zaidi, 60% ya watu wenye ugonjwa wa kisukari huchelewa kujigundua kuwa wanaugua kisukari, na wengi wao wapo katika nchi zilizopo chini ya jangwa la Sahara, tukiwemo sisi. Magonjwa haya yanaharimu familia husika na serikali katika ununuzi wa madawa na kuwahudumia wagonjwa wenye kisukari na athari zitokanazo na kisukari. Ndugu washiriki, watu wanaoishi na magonjwa ya kisukari hapa Zanzibar yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku kwa mujibu wa utafiti uliofanyika mwaka 2011, yani STEP survey, na tafiti ndogo iliyofanyika mwaka 2020 imeonyesha ugonjwa wa kisukari unakuwa kwa 4%, sawa na kusema kati ya watu 100 watu 4 wanaugua ugonjwa wa kisukari. Na bado hatuelewi ripoti inayoendelea kufanyika mwaka huu itatupa takwimu gani. Ripoti ya Wizara ya Afya ya mwaka 2021 imebainisha kuwa kati ya vifo 10 vitokeavyo hospitali, basi vitatu ni kutokana na ugonjwa wa kisukari na athari zake. Hili ni janga kubwa ambalo linahitaji kupewa kipaumbele katika kupambana nalo. Ndugu washiriki, kama ilivyoelezwa, vichocheo vikuu vya maradhi haya ni pamoja na urithi kutoka kwa familia, uzito na unene uliokithiri, alhamdulillah sina, utumiaji wa tumbaku ikiwemo uvutaji wa sigara, utumiaji wa pombe uliokithiri, kutokufanya mazoezi. Na hapa naomba niongee na kina mama wa Mtende, Kizimkazi na Muyuni. Kwanza tuipongeze Makunduchi. Naipongeza Makunduchi kwa sababu Makunduchi wana vikundi vingi sana vya kina mama ambavyo vinafanya mazoezi. Na tunavyoadhimisha siku hii ya leo, ni majukumu tu yamebana, lakini nilitaka Jumamosi ile kabla ya leo Jumanne niwakabidhi vikundi hivi tracksuit za kufanyia mazoezi. Na lakini zoezi hili tutalifanya baada ya kumaliza hili, tutapanga siku nyingine ipi ambayo tutaweza kufanya ni ili kuwakabidhi. Kwa hiyo Makunduchi wako vizuri sana katika kufanya mazoezi. Ni zaidi ya kina mama 100 na. Kwa hiyo nadhani kocha utajua ni kwa kiasi gani wamehamasika katika kufanya mazoezi. Na nichukue fursa hii kuwapa changamoto maeneo yale mengine. Kizimkazi, tuache uvivu jamani kina mama. Nikiwemo na mimi nimetoka Kizimkazi. Muyuni, Mtende, tuunde vikundi kama tulivyoambiwa maradhi haya yanaepukika zaidi kama tutajikita kwenye mazoezi na kuacha kujipweteka. Kwa hiyo na kuachieni hilo Kizimkazi, Mtende na Muyuni, ili tukija kwenye kuadhimisha siku nyingine tena mwakani tuwe nako kuna vikundi vya kutosha vya kina mama wanaofanya mazoezi. Tumeambiwa hapa maradhi haya sana yanatuathiri sisi kina mama, ndio yanatuhusu sana. Kina baba au wanatutizama tu, lakini sisi ndo hasa ambayo yanatuhusu. Kwa hiyo tuepuke kwa kufanya mazoezi.
Mimi nilikuwa mwanazoezi na kocha wangu alikuwa huyu Haji. Kwa hiyo anajua vizuri sana. Haya, ndugu washiriki, kama ilivyoelezwa, vichocheo vikuu vya maradhi haya ni pamoja na urithi kutoka kwa familia, uzito na unene uliokithiri, utumiaji wa tumbaku ikiwemo uvutaji wa sigara, utumiaji wa pombe uliokithiri, kutofanya mazoezi ikiwemo kubweteka, mlo usio kamili na msongo wa mawazo. Haya yote huzidi kuchangia na ongezeko la idadi kubwa ya watu wamechelewa kujigundua mapema kuwa kama wana ugonjwa wa kisukari. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa ujumbe wa mwaka huu 2023 unasema jua hatari yako, jua majibu yako. Na ninaamini mpaka hapa tulipofikia tumeshajua hatari zetu. Uongo kweli? Mimi zinatajwa natetemeka huku, manake kama zote ninazo. Lakini Mungu mkubwa, sijui baadaye Mwenyezi Mungu aniepushie, lakini kwa sasa pressure, sukari vyote viko sawa. Kwa hiyo tumejua hatari zetu, sasa tutambue majibu yetu. Know your risk, know your response. Ujumbe huu unafungamana na ujumbe wa miaka mitatu unaosema upatikanaji wa huduma bora kwa wagonjwa wa kisukari, access to diabetic care. Ushauri wetu kwa wale wanaougua kufuata ushauri wa madaktari na wauguzi wao ili kuepukana na athari zitokanazo na ugonjwa wa kisukari ambazo zinaepukika. Pia kwa sisi wananchi tuwe na tabia ya kuchunguza afya zetu mapema, kwani kwa kufuata msemo maarufu unaosema kinga ni bora, tujitokeze mapema kuchunguza afya zetu. Na kwa wale na presentations za madokta, lakini pia waliotokana na walionitangulia kusoma speech. Katika risala ambayo ilisomwa na dada yangu Rukia pale, sijui dada yangu mdogo wangu, dada yangu Rukia pale amesema kwa sasa jumuiya hii ina wanachama 500. Sitamani wanachama kuongezeka, lakini ninachojua ni kwamba nje huko kuna watu zaidi ambao wanaugua kisukari kuliko hii idadi ambayo tuko nayo. Kwa hiyo nawapa challenge jumuiya kuona kwamba wale ambao wanaugua kisukari, lakini mambo pia ambao hawana kisukari wanaweza kujiunga. Kama wewe huna kisukari lakini umo kwenye jumuiya. Na mimi nadhani nitakuja japo sina sukari, lakini nitajiunga ili tuweze kufanya mengine kwa pamoja. Kwa hiyo niwape challenge kwamba tujaribu kuwavuta wale ambao tayari wameshaathirika ili waje kupata elimu zaidi, kama Dr. Kusuma alivyosema, wakizungumza na wale waathirika ndo wanaenda deep, sio juu juu tu, lakini tumeogopa huko, sijui yanatokea yepi. Kwa hiyo tuwavute waje karibu ili tuone kwamba tuna wanakuwepo katika miko mizuri na ufuatiliaji mzuri wa maisha yao. Lakini jengine, kuhusu swala la mafunzo, hili nalikubali na nimelichukua, ni kwamba hata leo unaona kama idadi ya wanawake ni kidogo, lakini kwa kuwa kulikuwa kuna special number tukalimit. Mimi ukiniambia nilete wanawake hata huu uwanja tunajaza. Diwani unaniambiaje? Kweli eh? Kwa hiyo tutachukua nadhani na tutayafanya baadaye kwa ukubwa wake, kwa sababu leo wacha tuadhimishe, lakini huko mbele tutaangalia namna gani tutaweza kufanya kwa ukubwa wake. Lakini kwa kuwa pia inashirikisha mambo mengi, kwa hiyo sio mafunzo tu, kuna mambo mengine ambayo tutataka kufanya zaidi ya mafunzo.
Inashirikisha.
Kwa hiyo naomba mfike kwenye taasisi yetu, Alice atawapokea, mtakaa kitako, tutasaini MOU namna ya tunawezaje kufanya kazi kwa pamoja, lakini tutakuja na mpango kazi ambao tutaona sasa tunaenda ku execute vipi huko mbele. Lakini la mwisho ambalo mmezungumzia, umelichomekea ni la ulezi. Eti wanamama kusini vipi? Njoo ndivyo? Haya, nami nakubali. Nimepokea ulezi huu. Nimepokea ulezi huu pamoja na mambo mengine, mafunzo na mambo mengine yote yatakayokuweko, basi tutatafuta siku Tukutane sasa tuone namna gani tunaenda kufanya kazi kwa pamoja, lakini na nyinyi mtanambia kama mlezi majukumu yangu ni yapi. Nalea vingi lakini tofauti na kila mdundo na mchezo wake. Kwa hiyo inawezekana kwenye kisukari mnacheza vingine, nalea vikundi vya kina mama na wao wanacheza vingine. Kwa hiyo tutakaa ili tukubaliane sasa tunaenda kucheza vipi hii ngoma. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana sana jumuiya hii ya watu wanaoishi na kisukari, kwanza kwa kunialika kuwa mgeni rasmi, lakini kuona taasisi yetu ndo kimbilio la kuja na kutaka kufanya mambo pamoja. Lakini jengine niwashukuru sana kwa kuyaleta mafunzo haya kusini. Kawaida yanakuwa yanafanyika mjini. Nikawaambia kocha hapa, hapana, kila siku mjini, mara hii tutaenda kusini kama mnataka, kwa sababu hata Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza sana kwamba elimu mara nyingi inakuwa inatolewa mjini. Sasa mjini wameshashiba elimu, tuje na huku vijijini. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuja vijijini. Hii ndo Kizimkazi, karibuni Makunduchi. Makunduchi inajumuisha Kizimkazi, Muyuni na Mtende. Nadhani kote huko tutafanya kazi. Lakini karibuni sana Kizimkazi mpya ndo hii kama mnavyoiona. If you get time kidogo mnaweza mkenda bichi mkaangalia, tuna ikulu hapo mbele kidogo. Kwa hiyo tuko vizuri. Karibuni sana na tuko tayari kufanya kazi na ninyi. Kina mama oye! Nawashukuru sana.
Asante.
Na mimi niseme kina mama oye. Bwana sauti zimekuwa nene, mmechapia huko. Sasa baada ya kushukuru ombi letu hili, tuna nembo maalum za diabetic hizi na kuashiria kuwa wewe ni memba wa hii taasisi. Kwa hiyo daktari kama board member wa taasisi, kwanza kwa taarifa yako, daktari hapa Faiza ni board member na bwana Ali hapa ni board member. Kwa hiyo kwa taarifa yako, kwa ukubali kwako, daktari hapa kama kwa nafasi yake board member atakuvisha hiyo nembo ya kuonyesha kuwa tumekupokea na sisi. Karibu daktari.
Hamna namna. Labda tuibuni. Tuibuni tu. Hapa hapa tu. Hapa hapa tu. Sasa hivi au bado wakisha kusema?
Na mimi ndio hiyo.
Nataka kuzungumza neno la shukrani. Kidogo tu hapo hapo. Haya.
Asante sana. Asante sana. Asante.
Haya. Kuna vitu vya kuambizana. Unajua sio mtu anaitwa mshereheshaji na yeye anakuwa anasherehesha vitu, au sio? Haya, hizi nembo hizi ziko za kila aina eh? Ikiwa nembo kuna nyingine zile za
Mheshimiwa mgeni rasmi, mbunge wa mkoa wa Kusini viti maalum, kuna ndugu yangu kule nimeambiwa yeye ni mwakilishi wa viti maalum mkoa wa Kusini, mwenyekiti wa jumuiya ya watu wanaoishi na kisukari, katibu wa jumuiya wanaoishi na kisukari, daktari wetu mkuu wa kisukari tunaye hapa Dr. Faiza. Natambua kuwepo kwa meneja wa muungano wa jumuiya za maradhi yasiyoambukiza. Mimi kazi yangu niliyopewa ni ndogo sana ya kutoa shukrani, lakini shukrani naona zishatolewa nyingi. Mwenyekiti katoa shukrani, mgeni rasmi katoa shukrani, labda mimi nijumlishe tu. Lakini kabla sijatoa shukrani, kuna jambo moja linanikereketa sana sana tena, na mimi kila ninapopata fursa pahala kama jambo hilo nalizungumzia, na hapa nitalizungumzia jambo lenyewe, jinsi hawa watu wanaojiita wanatibu tiba mbadala wanavyotupotoshea wagonjwa wetu, na bado wanapewa fursa katika vyombo mbalimbali vya habari kujitangaza kwamba wao wanatibu sukari na inapona kabisa.
Nitatoa mfano mdogo tu. Mimi huwa nawasikiliza sana katika redio zao, hasa zile za Kiislamu zile. Jana kulikuwa kuna kipindi kimoja, kuna daktari mmoja anaitwa Abu Khalid, sijui yuko Bububu wapi, sijui yuko. Kazungumza yake, alipozungumza mwisho akatoa fursa ya maswala. Mtu wa kwanza kuuliza akauliza hivi, nyinyi watu mnotibu maradhi, magonjwa, mnotibu tiba mbadala, nyie mnajitangaza kwamba mnaponesha sukari kabisa na inaondoka. Mbona tukaenda hospitali ya Mnazi Mmoja tunaambiwa kwamba sukari haiponi? Yule mganga yule, mimi simwiti daktari, namuita mganga, akamwambia usikate simu, usikate simu, usikate simu. Akachukua simu yeye akamuuliza, ina maana Bwana Mtume akasema uongo? Unaona, wanatumia mpaka dini kuwapotosha watu. Yule jamaa baada ya kutajwa Bwana Mtume kakata simu hapo hapo. Umeogopa eh? Lakini Bwana Mtume hakusema kwamba kila ugonjwa una ponyo. Alichosema kwamba kila ugonjwa una dawa. Ndio alivyosema Bwana Mtume, likulli dain dawau, kila ugonjwa una dawa yake. Hakusema kwamba kila ugonjwa una ponyo lake. Kwani dawa za sukari hakuna? Na sukari ziko, haziko, chumu zipo, na wanatumia kila siku. Nani aliyopewa sukari toka anaipata mpaka siku yako kufa, alisema mimi nimepona sukari sikupona hata moja kwa mara moja, siku sijaumwa tena, hakuna. Kwa hivyo tunaomba viongozi nyinyi mnoka katika vyombo vya kutunga sheria huko, hawa watu bado wadhibitiwe kisheria, hasa waache kupotosha watu, kwa sababu mgonjwa wa sukari akishakusikia kama hivyo tena haendi hata hospitali. Anaona mimi nitapona tu, nikienda kwa Bukhari nitapewa dawa, nitakuja, nitakwenda kwa miti michungu kule, hata kisha kumkolea akarudi hospitali vidonge havishiki tena, kapotesha macho, kapotesha mguu, kapotesha mafigo. Kwa hivyo naomba viongozi wetu mlokuja hapa mlifanyie kazi hilo. Kazi niliopewa mimi hapa ni kutoa shukrani. Kwa hivyo shukrani zangu kwanza nakwenda mpeleko kwa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, kwa kutuwezesha sisi kupata afya na kuweza kukutana leo hapa tukayafanya yale tuliyokusudia kuyafanya kwa mafanikio makubwa. Hilo tumshukuru Allah moja kwa moja. Shukrani zangu za pili zinakwenda kwa mgeni rasmi. Mgeni rasmi yeye kajitolea kwa mengi kufanikisha hili kongamano kuja hapa Kizimkazi. Kwa ufupi yeye kalibeba hasa. Baada ya kusema nataka kongamano hili lifanye Kizimkazi, basi kalibeba mwenyewe, akalichukua mjini akalileta hapa kwa mgongo wake. Kwa hivyo hiyo ni shukrani kubwa sana, anastahili. Shukrani nyingine kwa mgeni rasmi ni kwamba ile kutukubalia tu kuwa kwamba yeye ndo mlezi wetu, hilo pia tunamshukuru kwa sana kwa hilo. Pia nawashukuru viongozi wa DAZI. Viongozi wa DAZI, hili kongamano wamelifanya la aina yake. Mwaka jana tulifanya pale Mpirani pale, lakini halikufana kama lilivyofana leo. Kwa hivyo pongezeni sana kamati tendaji ya DAZI yote naipongeza kwa mafanikio haya. Shukrani nyingine watoa mada, alhamdulillah, kuanzia Dr. Faiza na crew yake yote. Ukumbi umechangamka toka mwanzo mpaka mwisho kwa mada zilivyotolewa, na umejua hayo kwa kutokana na maswali yaliyoulizwa. Kwa hivyo watoa mada hongereni sana na tunakushukuruni sana. Mwisho kabisa, shukrani kwa washiriki wote. Moja katika jambo lilofanikiwa DAZI mwaka huu kulifanya ile kongamano liwe aina yake, mna washiriki kutoka kaskazini hapa, mna washiriki kutoka kusini hapa, mna washiriki kutoka mjini hapa, limekuwa la Kizanzibari kamili. Kwa hivyo hili ni mafanikio makubwa sana. Kwa hivyo washiriki wote tunashukuru na tunamuomba Mwenyezi Mungu kwamba madam tumekuja hapa tumefika salama, atuwezeshe kurudi kwetu majumbani mwetu kwa salama. Kwa hayo machache, ndugu mgeni rasmi, nimemaliza shukrani zangu, narejesha kwako bwana.
Dua. Mmepata tunzo ya ushabiki. Tunzo ya ushabiki.
Hiyo kuna wengine nasikia hawajapata kujaza majina yao. Eh? Hii yangu mimi. Unasema? Haya, nyeupe, blue. Ngoja bado kidogo. Watoto eh? Haya, vijana wenye sukari wale ndio walovaa variant watakuja kupiga pamoja. Haya. Wamemaliza.